Leo tumewaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuwapa taarifa ya maamuzi ya kamishna wa bima kuhusu ulipaji wa mafao kwa wanufaika wa mfuko wa bima ya maisha, kwa Kiingereza unaitwa Group Endowment Assurance Scheme, kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro ambalo liko katika mji huu wa Arusha. Mnamo tarehe 21 Septemba 2020, Kamishna wa bima alipokea malalamiko kutoka kwa Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro NCAA kwamba Shirika la Bima la Taifa limeshindwa au wameshindwa kulipa mafao kwa wanufaika wa mfuko kwa wakati, na kampuni ya ushauri ya bima ya Intertrade Express Limited imeshindwa kutoa ushauri sahihi wa kibima kwa uweledi kwa mujibu wa sheria ya bima na miongozo yake. Ndugu wanahabari, baada ya kupokea na kuchambua taarifa iliyowasilishwa na kamati, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ilibaini makosa ya ukiukaji wa sheria ya bima sura namba 394 na miongozo inayosimamia biashara ya bima. Ndugu wanahabari, sheria ya bima sura namba 394 inampa kamishna wa bima kutoa adhabu kwa mtu yoyote, kampuni au taasisi itakayobainika kujihusisha na biashara ya bima nchini na kuvunja sheria ya bima. Hivyo natoa adhabu kwa Shirika la Bima la Taifa, kampuni ya ushauri ya Intertrade Express Limited na Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro kama ifuatavyo. Shirika la Bima watatakiwa kulipa wanufaika wote wa skimu ya bima ya wafanyakazi wa hifadhi ya Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro kwa mujibu wa mkataba na makubaliano ya pande zote yaliyofanyika tarehe 9 mwezi wa Juni 2022. Tulifanya makubaliano jana. Malipo hayo yaanze kabla au ifikapo tarehe 1 Julai 2022. Mamlaka ya bima iboreshe uendeshaji wa skimu hiyo kwa kuweka mfumo madhubuti wa utunzaji wa kumbukumbu za wateja kwa mujibu wa sheria za bima sura namba 394. Tunaiagiza vile vile Shirika la Bima la Taifa kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi waliosababisha kutokea kwa makosa hayo, aidha kwa uzembe au kwa makusudi, na kusababisha usumbufu kwa wateja wa bima kinyume cha sheria. Kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 15 kwa makosa yote yaliyobainishwa. Mwisho, kutoa taarifa ya utekelezaji wa maelekezo ya kamishna kila baada ya miezi mitatu kuanzia tarehe ya tangazo hili. Kampuni ya ushauri wa bima ya Intertrade Express Limited, wao watapewa adhabu ifuatayo. Ninaipiga faini kampuni ya udalali ya bima ya Intertrade Express Limited jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 165 kwa mujibu wa kifungu cha 72(5) na 161(1) na 2, 166(1) cha sheria ya bima sura namba 394 kwa makosa yote matatu. B. Kuchukuliwa hatua zingine za kisheria endapo watashindwa kutekeleza wajibu na masharti kwa mujibu wa sheria ya bima sura namba 394. Kwa Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro, wao wamepewa adhabu zifuatazo.
Kwanza, watatakiwa kuwasilisha tozo za bima kwa Shirika la Bima la Taifa NIC kwa wakati kwa mujibu wa mkataba bila kuchelewa. B, kamishna wa bima anatoa adhabu, tunatoa adhabu na natoa adhabu kwa Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro ya kulipa faini ya shilingi za Kitanzania 264,439,198 kwa kosa la kushindwa kuwasilisha michango iliyokatwa katika mishahara ya waajiri chini ya kifungu cha 159 cha sheria ya bima sura namba 394. Pamoja na adhabu hizo, natoa rai kama ifuatavyo. Kwa dhati kabisa ninawapongeza Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro kwa kuanzisha skimu ya bima za wafanyakazi kwa wafanyakazi wake. Aidha, ninahimiza taasisi za umma na binafsi kuanzisha mifuko kama hiyo kwa faida ya wafanyakazi. Katika uchunguzi huu wa mwaka moja na nusu, kuna viashiria vya makosa ya jinai. Hivyo mamlaka inawasiliana na vyombo vya uchunguzi vya makosa ya jinai kwa hatua stahiki. Tatu, ieleweke kuwa hatua hizi zinachukuliwa kama nilivyosema awali ili kulinda haki za watumiaji wa bima. Nilisema hapo awali watu hawa 203 walikuwa wakidai kwa miaka zaidi ya 8 ili tu wapate mafao ambayo walistahiki kupata pale tu bima ilivyoiva. Kwa tunachukua hatua hizi ili kulinda haki za watumiaji wa bima kama sheria inavyotaka, na tunafanya hivyo vile vile kujenga taswira chanya ya soko la bima na kuvutia wawekezaji nchini ambao wataona soko liko salama, watu wanalipwa vizuri, ukivunja sheria unachukuliwa hatua ili mambo yakae sawa sawa.